In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is theluckymumdebranyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. So I'm answering one question I so many of my fans have asked on my TikTok, like, what are you supposed in your boarding bag, this handbag when you are traveling? Maybe it's after contract and you are going back to your country. I saw a certain lady ask, like, she has necklaces and she has bought phones, but she doesn't know where to put the phones when coming back home. Because I've heard people saying, like, if you want to carry your phones, you have to remove them in the boxes. You need to make sure that they don't have covers because you'll be taxed. So I'm here, I'm just sharing experience on how I carried my things. If you are watching me, I'm using a microphone. This microphone, I bought it in Saudi Arabia. So I came with it as one of the things that I want to share where I put them. So this one, it was on my luggage bag and I didn't remove it from the box anyway. It was in the box, but I just packed it together with my clothes, the luggage that was going to be on the luggage side. So you might be having phones, but I can advise that you put your phones inside your handbag, the one that you are boarding a plane with, so that they can be safe because they are delicate. Because sometimes when you leave them at the luggage side where you check in, those luggage, they throw them forcefully, they can break. Maybe this is something you had spent a lot of money buying it, it will just break. So I advise that if you have phones, you can put them in your handbag. Nobody's going to ask you, like, where are you taking from, because you have not stolen. Those are your phones. I don't know the idea of removing boxes, but if you feel like you can be taxed, put your phones inside the clothes. You create a good space and then you just cover them with clothes where they can be safe. Even if they throw the luggage, they will not break. If you feel like they will tax you. Because I've seen this question and people are worried, like, wow, how comes now I buy phones and then I leave them at the airport? You can't leave your phones at the airport. Nobody is going to take your phones at the airport. Nobody's going to take your laptop at the airport. Yes, for me, I forgot mine. I put my laptop in the luggage bag, but it didn't break. It arrived home safely. It didn't break. So when it comes to these delicate things, me, I prefer that you can just put them in your handbag, the one that you are boarding a plane with, so that they can be safe. Nobody's going to take your phones away. They will just check a normal check. They will just do a normal check and you pass with your phones. You've not stolen. Remember, kuna mtu anasema maybe I have 10 phones. 10 phones. So like, mom, unataka kuniambia niweke zote kwa bagi moja? It is not good to put all your eggs in one basket. You can decide you create, we tafuta space mzuri, funganisha simu zako vizuri, uziweke kwa luggage bag, lakini uhakikishe umeziseal vizuri. Yenye hata hiyo luggage bag ikitupwa haitaweza kuvunjika, hizo vitu zako hazitavunjika. So usiseme ati utoe kwa carton. I didn't remove anything on my kwa carton. Ile laptop, ile carton nilinunua nayo, hii microphone, ile carton nilinunua nayo, zilikuwa tu, lakini zilikuwa kwa luggage bag. Ukiona uko na vitu mingi zenye ziko delicate, zote haziwezi bebwa kwa handbag kwa sababu it will depend with airline. Airline inasema strictly kama uko unapanda ndege na bag yako ya mkono lazima ikuwe 3 kg. There are some airlines ziko very specific, wanasema handbag ni 3 kg. So beyond that huwezi beba. So ita depend. So mimi naweza ambia tu mtu vizuri mapema, the moment unaendelea kujipanga, create a space in your bag. Jaribu kuweka manguo so that your delicate things zinaweza kuwa katikati, usifunike vizuri so that hata hiyo luggage bag wakisukuma sukuma juu, the moment wanazirusha Zinaweza vunja your delicate things. So uwe umezifunika vizuri, zifike nyumbani zikiwa salama. Kuna airlines zingine wanasema kama ni 3 kg ya mkono ni ya mkono peke yake, hakuna kitu ingine beyond that. Na naweza sema about kilos, mtu anasema na sasa like mom, kwani ni kilo ngapi? Utajuaje ndege inataka kilo ngapi ya kubeba? About kilos pia naweza sema ni ina depend na airline yenye unatumia. Kama unatumia Air Arabia, kama unatumia Qatar, they don't have the same weight. Kuchukua the same weight. Wakati umeshakatiwa ticket, kuna sasa time ya kucheck in. Wakicheck in watakuonyesha kama unahitaji kubeba 23 kg mbili, maybe ni 45 kg wanakuwekea maximum. Wanasema tu 45 kg ama 46. So kila bag moja itakuwa 40, 23 23. So naweza kukwambia maybe unaweza kuwa na kilo mingi, ukitaka usikuwe disappointed, unaweza weka vitu zako zile nzuri nzuri zitangulie chini, then zile unaona kama sio za maana, hata zikibaki kwa airport hakuna shida, unaziweka juu. So ukifika pale airport unaweza pata uko na hiyo hamu ya kutaka kurudi nyumbani, then saa unaambiwa hii bag yako iko beyond the weight. Hiyo weight ni vile tu wanataka kuconsider the energy ya wale wafanyikazi pia, na wao wanachoka. So wanasema maximum ni 23, haiwezi pita. They are valuing the life of those people who are working there. Si ati kuna ubaya wowote. So ukiona kama uko na vitu mingi, unaweza weka zile mbaya mbaya kutoka juu. So ukifika pale airport, juu ile pesa yenye anakuambia ulipie hata inashinda pesa ya ticket. Unaweza amua kutoa zile za juu juu, uache hapo airport, uende tena they reweigh again, wapime waone imefika 23. Then kama imefika 23 wata seal bag yako, the rest zitabaki pale kwa airport. So ita depend vile utakuwa umejipanga. So kwa mambo ya vitu delicate, jewelry uko nayo, uko na simu, utaangalia tu vizuri, but simu yako kama una shida, umezitoa kwa hiyo box, weka kwa bagi yako ya mkono, hakuna mtu atakunyang'anya. Ukiwa na necklace, hakuna mtu atakunyang'anya, weka kwa bagi yako ya mkono. Zile vitu zenye unaona ni muhimu na zikirushwa zinaweza vunjika, weka kwa mkono, kwa bagi yako ya mkono, hakuna mtu atakunyang'anya. I think I have answered that question. If you feel like inaweza saidia mtu mwingine, you can just give it a thumbs up. You can share it out so that we can learn together. Thank you for watching. See you in the next show.